Dunia kiganjani mwako. Msemo huu unawakilishwa vema na mawasiliano, kwani unaweza kuongea na mtu yeyote mahali popote na wakati wowote. Na cha kushangaza zaidi ni pale ambapo unaweza kwenda mahali bila mtu kukuelekeza na ukafika vema, gari kujiendesha lenyewe na mambo ni mengi sana, lakini haya yote ni mapinduzi katika teknolojia. Nia na madhumuni ni kuileta dunia pamoja. Na hapa unaweza kushangazwa na jinsi binadamu alivyo na uwezo mkubwa wa kufikiri na kufanya mambo. Wakati mwingine unaweza kuwa na mawazo mazuri na ya kimantiki, lakini ukapuuzwa na kuonekana kama una matatizo ya akili. Lakini kwa upande mwingine, wazo lako hilo hilo linaweza kuwa ni mbegu ambayo inaweza kupandwa na kuibadilisha dunia. Tuna uthubutu wa kusema mawazo ya watu mbalimbali duniani ndiyo yaliyochangia kuifanya dunia iwe kama tunavyoiona hivi sasa. Vitabu mbalimbali kama vile The Heaven and the Earth kilichoandikwa na Walter A. McDougall mwaka 1985 na Something New Under the Sun kilichoandikwa na Helen Gavaghan mwaka 2012 vimechambua jinsi satelaiti zilivyotoka kuwa mawazo ya kisayansi hadi kuwa sehemu muhimu ya mawasiliano. Hebu twende tuone jinsi satellite ilivyoanzishwa. Mwishoni mwa miaka 1940, nchi za magharibi zilikuja na teknolojia mpya ambayo ni kebo kwa maana ya waya, kwa madhumuni ya kufanya mabadiliko na kuboresha mfumo wa mawasiliano, hususan kuimarisha biashara katika maeneo mbalimbali. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, matumizi ya kebo yakaendelea kukua katika maeneo maarufu katika nchi za magharibi. Kupata signal nzuri za matangazo ikawa ni changamoto kwa maeneo yasiyofikika kutokana na hali ya kijiografia na majengo marefu katika nchi hizo. Hii iliwafanya wanasayansi wakae chini na kufikiria kwa kina namna ya kutatua changamoto hiyo, na baadaye wakaja na suluhisho la tatizo hilo. Miaka ilizidi kwenda na siku zikasogea, na ndipo walipokuja na mfumo wa antena ambao ulijulikana kwa jina la antena ya jamii, yaani community antenna, ili iweze kupokea signal kwenye satelaiti ya mawasiliano na kufanya watu wapate huduma kupitia kebo pindi wanapolipia. Na hapa unaweza kuona ni kwa jinsi gani satelaiti ni uti wa mgongo wa kebo. Kebo ni mfumo unaotumika kukupa matangazo ya televisheni, hutoa huduma zingine kama vile frequency za radio, intaneti na mawasiliano ya simu. Lakini yote haya yanafanywa vema na mwamba wake ambaye ni satelaiti. Satelaiti ni kitu kikubwa ambacho huzunguka kitu kingine kikubwa. Wanasema satellite is large object that moves around large object. Kuna aina mbili za satellite. Satellite asilia kama vile mwezi, dunia, na maana dunia huzunguka jua, na aina ya pili ni satellite za kutengenezwa na binadamu. Katika karne ya 20, wazo la kwanza la satellite lilianza kama wazo la kisayansi na kifalsafa kabla ya kuwa kweli katika teknolojia. Katika miaka ya awali ya karne ya 20, wanasayansi na waandishi wa sayansi ya kubuni walikaa chini na kufikiria kwa kina uwezekano wa kutupa kitu angani ambacho kingeweza kuzunguka dunia bila kuanguka chini. Konstantini Tsiolkovsky ndiye aliyetoa wazo la kisayansi la satelaiti mapema mwaka 1903. Aliandika makala iliyoelezea safari ya anga za juu kwa kutumia roketi, na hiki kikawa ni chanzo cha nadharia ya roketi ya kisasa. Wazo la Konstantini lilieleza kuwa inawezekana kutengeneza roketi inayotumia gesi kutoka duniani kwa kasi na kuizunguka dunia mithili ya satelaiti. Lakini kumbe wazo la Bwana Konstantini liliwaingia vema Wasovieti na ikawa kama alipanda mbegu kwa Wasovieti, na baada ya miaka mingi kupita ndipo miaka 1940 na 50 wanasayansi kama vile Hermann Oberth, Na Wernher von Braun wakakaa chini na kujadili kwa kina uwezekano wa satelaiti katika maandiko na tafiti zao, wakitumia misingi na miongozo ya fizikia ya Constantin. Na hadi kufikia mnamo mwaka 1957 wakawa wamefanikiwa kuunda na kurusha satelaiti ya kwanza katika anga na ilijulikana kwa jina la Sputnik 1. Hii iliishangaza dunia kwa mara ya kwanza, na hapa ikawa ni mwanzo wa milango kufunguka kwa watu wengine kama Marekani na kwingineko kuanza kuunda satelaiti zao na kuzirusha angani kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Malengo ya Sputnik 1 ilikuwa ni kuonesha kwamba binadamu anaweza kurusha chombo ambacho kingeweza kuzunguka orbit ya dunia, na ililenga kuonyesha uwezo wa teknolojia kutengeneza na kurusha satelaiti. Ilituma mawimbi ya redio kutoka angani hadi duniani, hali ya hewa na kutoa taarifa muhimu kuhusu mawasiliano na ufuatiliaji wa satellite. Na ilikuwa ni kubwa kama vile mpira wa kikapu. Hii ni historia fupi ya kuanzishwa kwa satellite, lakini leo tunaangalia satellite ya GPS. Wazo la satellite ya Global Positioning System maarufu GPS ilianza kutokana na hitaji la kijeshi la Marekani katika miaka 1960 hadi 70. Wazo hili lilibuniwa ili kusaidia majeshi kufahamu kwa usahihi mkubwa eneo walipo duniani hata bila kusoma ramani wala alama yoyote ya kimazingira. Na hii ni baada ya wanasayansi wa Marekani kufanya utafiti na kugundua kuwa waliweza kufuatilia na kugundua mzunguko wa satellite ya Urusi ya Sputnik 1 kwa kutumia mabadiliko ya mawimbi yake ya redio. Ugunduzi huu uliwapa wazo kwamba kama unaweza kujua wapi satellite ilipo, unaweza pia kutumia satellite hiyo hiyo kujua uko wapi duniani. Katika miaka ya 1960 jeshi la Marekani lilianza kutumia mfumo wa kwanza wa Transit Navigation System uliotegemea satelaiti chache. Lakini mfumo huu ulikuwa ni wa kusubiria kwa muda mrefu na usahihi wake haukuwa na uhakika sana. Hadi kufikia mwaka 1973, wataalamu wa jeshi na shirika la anga za juu la Marekani walikusanya mawazo yote na kuanzisha rasmi mradi wa Navistar GPS. Mfumo huu ulihitaji mtandao wa satellite zaidi ya 24 zinazozunguka dunia ili kutoa taarifa sahihi za eneo kwa wakati sahihi na kwa kasi. Malengo haya yalikuwa ni madhubuti ya kusaidia ndege za kijeshi, meli, makombora na vikosi vya ardhini kujua walipo, kuwezesha urushaji na kulenga shabaha kwa usahihi mkubwa, kutoa taarifa bila kuathiriwa na hali ya hewa au giza. Lakini hadi kufikia mwaka 1983, baada ya ajali ya ndege ya Korea ya KAL 007 iliyopotea njia, Rais Ronald Reagan wa wakati huo Marekani aliamuru mfumo wa GPS uruhusiwe ili raia waweze kuutumia, lakini utumiwe kwa kiwango cha chini cha usahihi. Na hadi kufikia mwaka 2000 mfumo wote wa GPS ukawa huru kwa matumizi ya kiraia duniani kote na usahihi wake ukaimarishwa zaidi. Satelaiti za GPS zina saa za atomiki zilizo sahihi sana na hazikosei hata kwa sekunde bilioni 1 kwa mwaka, na saa hizi ndizo zinazoipa dunia yetu mfumo wa muda wa pamoja unaotumika na benki, mitandao ya simu, mfumo wa intaneti na hata uendeshaji wa ndege. Katika kilimo cha kisasa katika nchi zilizoendelea, GPS hutumika kuongoza matrekta na kulima bila dereva. Yanapanda kwa mstari sahihi bila ya kupoteza nafasi hata kidogo. Vile vile, teknolojia hii hutumika katika magari ya kujiendesha yenyewe kama magari ya Bwana Elon Musk.
Kufuatilia wanyamapori walioko hatarini, wanasayansi huweka GPS collar kwenye tembo, simba au ndege walio hatarini ili kufuatilia mienendo yao, kujua maeneo yao ya kulala, kula na kuhama kwao. Hii husaidia kulinda mazingira yao. Kupata mizigo au vitu vilivyoibwa, kampuni za usafirishaji huweka GPS tracker kwenye mizigo au magari, na ikitokea kitu kimeibwa, basi GPS inaweza kuonyesha mahali kilipo na kwa wakati halisi na kurahisisha kukipata. Vile vile katika kujenga majengo makubwa na kwa usahihi, katika ujenzi wa madaraja na majengo marefu au barabara, GPS hutumika kupima na kuweka alama kwa usahihi, jambo ambalo lingekuwa gumu kutumia njia za kawaida. Vile vile hutumika katika uokoaji wa watu pindi wanapokuwa katika hatari au maeneo hatarishi kama vile matetemeko ya ardhi. Vikosi vya uokoaji kwa kutumia GPS huweza kutambua maeneo yaliyoathirika kwa haraka na kuratibu msaada kwa usahihi mkubwa na kwa haraka. Katika sayansi ya anga, wanasayansi hutumia GPS kuongoza roketi, kufuatilia satellite zingine na kusaidia kusawazisha mizunguko ya vitu kwenye obiti. Kwa sasa kila Mtanzania hutumia GPS ili kumpeleka sehemu ambayo anataka kwenda bila kupotea. GPS si tu ya kuonesha njia, bali ni mshirika wa kisasa katika sayansi, uokoaji, kilimo, usafirishaji na hata katika ulinzi wa mazingira. Wazo la satellite ya GPS lilitokana na uhitaji wa kijeshi kwa kujua mahali sahihi duniani kwa kutumia mawimbi ya satelaiti, na lilianza na kuendelezwa baada ya mafanikio ya Sputnik 1. Baadaye likawa zana muhimu ya dunia nzima katika nyanja ya mawasiliano, usafirishaji, sayansi na mengine mengi, na kuifanya dunia iwe kiganjani mwako.